Nesi Mona kaja kaniambia kuna watu wanamfuatilia, wanamuuliza maswala kuhusu hapa hospitali, na akanishauri kwamba nirudi nyumbani.
Suzi, mimi niseme tu ni yale yale niliyokwisha kukuambia. Waswahili wanasema jasho hupita katika michirizi yake, lakini pia maji yatiririkayo hupita katika njia yake. Kama Nesi Mona kakwambia hivyo kuwa anaulizwa na watu tofauti tofauti kupitia mimi Dr. Kitimbu, lakini pia kuhusu taarifa zako wewe Suzi na mimi, ni moja ya vitu ambavyo nilivyokuwa na vihisi. Niseme, naomba uwe na sikio la kusikia, lakini pia ishi kwa uoga, itakusaidia sana kwenye hili. Wala hauhitajiki kuwa mbishi, maana nayaona madhara mbele yetu makubwa sana yanakuja. Nikuombe Suzi, mimi nakukubali sana. Ulikuja hapa kwa ajili yangu, wala sio kwa maradhi. Hatuhitimishi mahusiano yetu, bali tunaenda kuchagua mazingira mengine sahihi ya kuweza kushirikiana kwa kile unachokitaka. Ni kweli uliwahi kuniambia mazingira ya kwenu ni magumu sana kutoka na kwenda kufanya kitu chochote. So mimi nipo tayari. Lakini pia tunaweza tukatumia ujanja mwingine, mimi wakuja hata nyumbani kwenu. Pia sio mbaya.
Nyumbani?
Yes, naweza nikakuburudisha hata ukiwa nyumbani kwenu.
Nyumbani hapana. Mamangu hawezi kukubali nyumbani kwetu. Kama unavyojua, kisha kutilia mashaka kwamba wewe umenizini mimi. Alafu pia hapo hapo uje nyumbani kwetu. Serious? Hilo haliwezekani.
Sawa, nimekuelewa.